Kwa hiyo nikawa naingia nafanya maombi saa 12, alafu nafungua milango ya kanisa, ninaenda kujiandaa nyumbani. Wakristo wakija wakute ya kwamba kuna nguvu na uwezo wa Mungu mahali hapa. Nimeingia, nimefanya maombi, nimeingia kwenye mlango kama huu, nimefanya maombi, nimemaliza, naenda nafungua mlango, nikatoka, nikamkuta pale mchawi. Mchawi tena ni muumini ambaye anakuja kusali tena, anakuja na kwenye vipindi mbalimbali, kumbe anakuja kazi yake, kumbe anakujaga kwa ajili ya kuroga. Na mtu wa namna hiyo nilishakutana naye pia hata hapo Meatu. Tumeingia kwenye kipindi cha tunamsifu Mungu, tunamwimbia Bwana, tunamtukuza Bwana. Ilikuwa ni kipindi tulikuwa na maombi wakati wa saa 12, saa 11 asubuhi, ile kipindi cha Morning Glory. Tunaingia mahali pale, kumbe na yeye akaingia, amekuja kwa ajili ya kutaka kuharibu. Anasema mimi ninakuja. Tulivyoingia kwenye maombi, yeye amekuja amebanwa hapo nje ya mlango, na yule Wesaka alibanwa kwenye mlango. Na mimi nataka kusema hivi, kama wako na mahali hapa, wabanwe kwa jina la Yesu aliye hai. Wabanwe kama wanakuja kwa ajili ya kutaka kuvuruga uwezo wa Bwana. Nataka nikwambie tuko ndani ya ufalme wa Mungu, hautatupata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe kodo letu na macho, mwangalie jirani yako, unaweza kukuta huyo huyo, au sio? Bwana Yesu asifiwe. Wako anakuja anifanya, kumbe anatafuta mazingira ya kutaka kukuvuruga, anatafuta mazingira ya kutaka kuharibu watu. Na kuambia hivi, hautawapata kwa jina la Yesu. Tuko mahali hapa, tunazijua funguo za Mungu wetu alizotupa. Ndani ya ufalme wa Mungu lazima tutasogea na kuvuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu ndani yake tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Jiwao au kujiwao hivi, jiwao hivi. Jiwao, hata kama hamna mtu wa kukuwao, wewe jiwao ya kwamba ndani yake ninaishi. Sema ndani yake ninaishi. Sema ndani yake ninaishi. Sema ndani yake ninaishi. Sema ndani yake ninaishi. Na kuwa na uhai, na kuwa na uhai, na kuwa na uzima, na kuwa na afya. Wewe sema tu maneno hayo, sema na kuwa na afya. Ninajua yako maroho ambayo yanakusumbua usizungumze kwa sababu yameshakubana. Sema ndani yake ninaishi. Sema ndani ya Yesu ninaishi, na kuwa na uhai, na kuwa na uzima katika jina la Yesu. Kwa sababu ya mahangaiko ulionayo, mara nyingine unafikiri ya kwamba huwezi ukawa na uzima. Amesema ndani yake tunaishi, ndani yake tunaendelea, ndani yake tunakuwa na uhai. Na mimi natamani ndani ya ufalme wa Mungu ujue hiyo ya kwamba Mungu amenipa funguo wa kuendelea, Mungu amenipa funguo wa kuishi, Mungu amenipa funguo wa kuwa na uhai. Kama kuna watu wanaotafuta mazingira ya kupoteza uhai wako, hawatakupata katika jina la Yesu Kristo. Uko ndani ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna maeneo ambayo shetani ametengeneza ili ya kwamba wewe usiendelee, ili ya kwamba ukwamie hapo hapo, Biblia imetuambia hivi, ndani yake tunaendelea katika jina la Yesu. Na mimi natamani ndani yako ujue ya kwamba utaendelea katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema ndani yake ninaendelea. Sema ndani yake ninaendelea. Sema ndani yake ninaendelea. Haleluya kanisa. Na ndani yake utaishi hata kama kuna watu walikuwa sababu ya kutaka kupoteza uhai na uzima wako. Wewe jua ya kwamba mimi nitaishi kwa sababu yuko Bwana ananifanya niishi katika jina la Yesu. Haleluya kanisa.